Hani sana pale Wasafi wenyewe wanajua. Lakini kila akienda aendi kwa sababu ana kitu. Lafava child kuna namna ambayo afanya aendi kwenye madhabahu.
Kwa hiyo Mkali, kwa maana hiyo unamaanisha kwamba wasanii wenyewe kwa wenyewe wanalogana.
Yaani wasanii, hiyo ni kitu ambacho kipo, naona sijui kama wasanii wanalogana. Wasanii wengi wanalogana.
Kwa hao ambao ni wakubwa inakuwaje kwao?
Baba hao ndio wanaongoza
Wao ni wakubwa sana kuliko hao wengine.
yao sana, ndio wanaloga sana kuliko watu wengine. Yaani kuna wengine wanaloga sana, lakini kuna wengine mimi naamini sio kama wanaloga sana, lakini wanamjua Mungu. Mtu kama Alikiba, mimi nikwambia tu kweli. Alikiba ni mtu ambaye mimi namfahamu, anamjua sana Mwenyezi Mungu huyo jamaa.
Ana hofu ya Mungu.
Ana hofu ya Mungu Alikiba. Utasema hata kama anaenda kwa waganga basi kwa wiki aenda kwa waganga mara moja, ila siku saba aenda anaswali. Mtu kama Alikiba. Si unaelewa? Kwa hiyo wasanii wanalogana, wasanii wenyewe wanalogana. Mimi kwa siku naenda kwenye kilingo kimoja nakuta majina ya wasanii kibao, afu maandiko kwenye nikaona Dulla Makabila, sijui Manifongo, sijui Sholo Mwamba, sijui Meja Kunta. Wasanii wanalogana. Kwa hiyo wasanii wengi Dudu Baya, asikiki. Umeona bwana, mtu kama Aslay, Aslay is talented. Mpaka Diamond juzi kamzungumzia bwana Aslay ngupo kwangu. Angopo kwangu wakati Makombula anamfikia pia. Umeona kwa hiyo watu kama Aslay ni hatari, mtu kama Young Dee, mwana mtu kama Young Stone, H Baba. Sasa kama leo kuna clip nimeona eti Baraka da Prince naye anakaa, nimeona clip moja mtandaoni anamkandia Alikiba. Baraka nini nongwa zinakutafuna. Bwana sasa mashabiki wanaambia bwana imba basi kuhusu nyimbo ulimba na Alikiba. Alikiba mpumbavu tu mjinga simpendi. Umpendi Alikiba? Is a pure talented. Mtu kakuzidi kila kitu hadi zambi. Ni nongwa zinamtafuna. Aende kwa nabii mkuu. Baraka da Prince aende kwa GeorDavie. Aende serious nakwambia. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuna mtu mtako anafanikiwa unaona amefanikiwa mbona ningepata mimi? Hiyo sound ndio uchawi wenyewe. Mtu akipata mafanikio fly na mtu akifanya kitu msifie. Watu wengine tushazoea tu mtu kama Mwijaku anamsifia mtu mpaka basi. Lakini sio tu lazima tuwasifie wasanii. Mtu akifanya kitu kizuri msifie. Na Dr. GeorDavie anafanya kitu kizuri jamani. Mimi nakwambia ni kweli. Anatoa sana hapa misaada. Ndio maana anazidi kufanikiwa jamani, anazidi kufanikiwa. Kwa mimi nisema nimeita hapa ndugu zangu niwaambie hicho na niwaambie tu wasanii jamani. Mimi ni point ya kuambia tusende sana kwa waganga tukamsahau Mwenyezi Mungu. Tusende sana kwa mganga tukamsahau Mungu ndugu zangu. Hiko ndio kitu cha msingi, lakini pia chingine naambia bwana, kama kuna watu wana kwa waganga, bwana waende kwenye ngurumo ya upako. Mtakuja kuniambia waende kwenye ngurumo ya upako. Na hata nyinyi waandishi habari mkitoka hapa kama mtakuwa na imani na mimi mtaniamini. Kama najua kuna kama hata siri siri mtazima kamera, mtagusa tu bwana, mtagusa tu nabii hapa mkono kichwani bwana, mpate baraka, mtafanikiwa nyinyi, mtaniambia. Mtaniambia. Jamaa akashaanza kugusa jana, kafika tu mkakuta bango, la mwanangu nitafanikiwa, kanipigia simu, mwanangu mkali. Kuna vitu naona kama vimetoka, nikamwambia usijali mdogo wangu, ni ngurumo ya upako. Sio ya ndugu zangu, kido ukitoka hapa nifate. Mimi sasa ni tajiri, na hapa tu siri. Yaani sasa tu niseme kweli. Yaani tangu nitoke kwenye madhabahu ya ngurumo ya upako, mimi siwaambii vitu gani tajiri, lakini mimi ni tajiri na nenda kuwa tajiri kwa kutumia madhabahu ya ngurumo ya upako. Kwa kutumia mtumishi Nabii GeorDavie. Mimi naenda kuwa tajiri na nahakikishia kabisa. Kama siara mtasikia mkali anaendesha Range, mkali anaendesha BMW, mkali ana nyumba Masaki, msishangae kwa sababu nina Mungu ndani yangu. Madhabahu ya ngurumo ya upako yaenda kubadilisha mfumo mzima wa maisha yangu. Na hapa kitu muelewe. Mimi tu mkutana kwa mganga, Dulla Makabila leo anasuasua maisha yake magumu amempiga. Na ukienda kwa mganga sana, mganga anajua hauna lolote. Amen.
Yes. Kuna kipindi Mkali, kuna kipindi ulisema kwamba Harmorapa kakuzidi utajiri.
Mshakubali.
Sasa hivi umesema wewe ni tajiri. Je, umemzidi utajiri ambao ulikuwa nao Harmorapa?
Molapa tajiri gani? Sina boost tuna wewe. Hapa na utajiri gani? Mimi ndo tajiri baba mdogo. Na sio tajiri, naenda kuwa tajiri. Yaani sio tu tajiri, naenda kuwa tajiri mkubwa.
Wakati ya Harmorapa na pamoja na Mkali, nani chao mwenzake?
Nani cha mimi sio cha bro. Mimi ni Harmorapa atakuwa cha wangu.
Nani chao mwenzake?
Harmorapa ni cha wangu kwa sababu Harmorapa hawezi kuishi bila mimi. Umeona bwana? Yaani Harmorapa nataka hapa kuchia verse net, anaomba bwana mkali, naomba niwe na mimi niende kwa nabii mkuu Harmorapa mwenyewe. Kaombea, hata nikimpigia simu utasikia mbea hapo. Kwa hiyo mtu ongee usema nataka niende kwa, utasikia anasema bwana mimi anatamani. Kaona sio masuala kufika kwa nabii mkuu. Kwa wasanii wengi msiogope kusema. Msiogope kusema bwana hivi na hivi join. Tulikuwa tunasema
Mkali, naomba nikuulize kitu. Umemzungumzia Dulla Makabila hapo. Dulla Makabila sasa hivi anasikika na juzi tu katoka kutoa, anatarajia kutoa ngoma naweza nikasema na Kinata.
Yeah.
Na umesema hasikiki. Hasikiki kwenye engo gani ambao wewe unatamani Dulla awe anasikika?
Asikiki kwenye ngo mbili au tatu. Kwanza, cha kwanza asikiki kwa Mungu. Yaani Mungu Dulla Makabila anaona asikia kwa waganga sana kuliko kumjua Mungu, cha kwanza. Lakini cha pili kwa swala la mafanikio. Unajua unaweza kusikika sana lakini sio mafanikio. Alafu kuna wasanii hawasikiki lakini wana mafanikio.
Yaani shida sisi vijana, nisikize kwa makini, nielewe kwa makini. Shida sisi vijana tusikubali tu kusikika, bwana jamaa na trend, lakini maisha magumu, tunaishi maisha magumu sana. Ni maisha ambayo mimi nimeyapitia. Mfano mzuri, mimi nishakuwa muda fulani niko lesson, niko timamu, niko nasikika vibaya, lakini napanda daladala navaa nikabu hivi najifunika.
Kupitia hapo unataka kutuambia Dulla Makabila juu ya kuwa anakuja sehemu na mabodyguard wanne watano, maisha magumu.
Mabodyguard. Mabodyguard sasa hata 15,000 na bodyguard namlipa. Si kidogo kidogo, hata mimi siweza kuchanganya na bodyguard.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo kwamba Dulla Makabila hana maisha.
Sio Dulla Makabila tu, sio Dulla Makabila tu. La, hata wewe mwenyewe huna maisha. Mjue Mungu.
Sijakataa, ila Dulla Makabila hana maisha.
Mjue sio Dulla Makabila tu. Nasema oh, kwa hivyo nakutajia sio Dulla Makabila hana maisha, sio Lava Lava hana maisha, sio wasanii wengi hawana maisha. Mimi nimewapita wengi maisha kwa sababu nina Mungu ndani yangu. Sio unaelewa bwana Tifa? Na nyinyi pia mimi mjue Mungu. Mimi nakupa kweli kodi. Swali jingine la nyongeza.
Unamwambia nini Lava Lava kutokea W?
Yaani kuna mawili. Kwanza kumjua Mungu sio tu kumjua Mungu kwa maana ati yani sijui wafanyaje, lakini yani kama aachane mambo sijui waganga waganga, no, amjue Mungu kidhati, amjue Mungu kidhati. Na pia natamani afike kwenye ngurumo ya upako, kwenye madhabahu ya Nabii Mkuu GeorDavie. Kuna namna ambayo utafunguka na utakuja kuniambia Lava Lava anaenda kuwa international artist from WCB Wasafi ayo Liza.
Sawa.
Yeah.
Sawa, watu walikuwa wanajaji. Wanasema Mkali ni Muislamu. Mkali amebadilisha dini akaoa.
Utangu niambia silimia na mke wangu sasa nakauzimwaga hadharani. Hapana, haiko hivyo. Alafu tunaposema tumjue Mungu haimaanishi tuzijue dini. Dini ziko nyingi sana duniani. Tanzania tunajua tu dini ya Kiislamu na Kikristo, lakini duniani kuna dini zaidi ya 1000. Sijui kuna Wahindu, kuna Wabelingish, kuna Baru, kuna Subaru, kuna Wapaso. Yaani madini ziko nyingi sana. Sijui nakwambia dini ziko nyingi. Kuna Wayundai wapo hao. Kwa sijui aje kuna Hyundai, si ndio? Kuna Mercedes Benz, yaani wako wengi, dini ziko nyingi. Lakini Mungu tunamzungumzia hapa, ndio maana katoa mfano mzuri. Yaani Mungu ni mmoja kama kuzaliwa. Hakuna binadamu anazaliwa tofauti. Wewe ndugu zangu, wote tunazaliwa, yaani njia ya kuzaliwa ndio vile, ndio kama kumjua Mungu, lakini kila mtu ana namna yake ya kumuomba. Kwa hiyo anaposema tumjue Mungu, simaanishi kwamba mtu jua Mkristo au Muislamu. Of course mimi ni Muislamu, mbona nimeenda kanisani? Na hapa ninavyomzungumzia hapa, namzungumzia GeorDavie, sizungumzie huyu mwenyewe hata ukienda kwa nabii mkuu. Anasema mimi hapa sijui wewe Mkristo, Muislamu njoo.
Naja kuhubiri dini.
Yaani sio anakuja hata maisha yake anavotoa kwanza ni mtu ni nabii ambaye haupendi umaskini. Na mimi mpaka nimesema hapa nazungumza kwa sababu nimeona madini yake ni madini ambayo hataki umaskini. Ndio hata mimi ninavyoambia nyinyi, hata wasanii nilivyowataja nyinyi ndugu zanguni, kwa sababu sisi vijana hapa tuko hapa, hakuna kijana yote ambaye anapenda umaskini. Umaskini ni mbaya bro, trust me. Kwanza ukiwa na maskini hauaminiki bro. Yaani ukiwa maskini kama hapa wewe uulize soda gani unakunywa, unapewa tu ndani nyeusi kunywa hiyo. Yaani uulize Fanta Orange.
Au Coca-Cola unapewa Coca-Cola.
Lakini ukiwa tajiri bro, unajiamini.
Ndio maana watu wanakuwa machawa, kwa maana wanafuatilia utajiri.
Ndio hebu ongea bwana Ima, hebu karibu bwana Ima. Hebu ongea kitu.
Yaani nitake kuwaambia waandishi wa habari na wanaotusikiliza, yaani kwa Mungu kuna mafanikio ambayo tayari unaoyatafuta
Ka hapa bwana.
ambayo unakuta unayatafuta kwa mwanadamu, yani kwa wanadamu, yani Mungu ambao tayari anomtumia ngurumo ya upako ni Mungu ambao tayari anatenda miujiza na ishara na maajabu katika wanadamu.
Shika mzee Baraka. Shika. Basi.
Sasa hivi tukiangalia hatuamini, ila tunaamini sana kujua mganga akwambie lete kuku lete mbuzi, ndio unakuta unaaminika. Mmeshanielewa? Unasema mganga ule ni mkali. Hata chochote ambacho mtu anachojaribu kufanya anasema hata ukifanya naye kitu anakwambia ngojea niende kwa babu yangu. Mmeshanielewa? Anajua yule, yani ule babu mwenyewe anamuomba Mungu, naomba wajinga waje wengi ili niweze kufanikiwa. Mmeshanielewa? Yaani maana yake ukienda kwa mganga ndani ya moyo wako umemtoa Mungu, umeshanielewa? Umemkabidhi mwanadamu moyo wako. Maana yake unaambiwa Mungu amesema nipe moyo wako wote, yani usimpe binadamu wala usiipe mali, magari, majumba, usiwape hivyo vitu. Ndio maana unaangalia watu wengi wanafanikiwa kwa njia za panya. Unamuona kavuma siku mbili tatu kapotea, kavuma siku mbili tatu kapotea, unasema kafanyaje kafanyaje?
Kagombana mganga wake.
Kumbe kagombana na mganga wake, ana madhabahu anayotumia. Lakini ukiwa na madhabahu ya Mungu, kila unapoamka asubuhi unapiga goti ndani kwako. Sijakwambia hata uende kanisani, sijakwambia hata kama uende usio hata msikitini, lakini ukikaa kuna ile nini imani yako ulionayo, piga goti, muombe Mungu, mwambie Mungu, unajua kipaji ulichonipa Naomba fungua njia. Umeshanielewa? Kwa watumishi wako ambao unaowatumia wanaotenda kazi zako, Mungu emzirisha wapate kuniona mimi ambao kitu ninachokifanya kipate kuonekana. Umeshanielewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tayari mimi naangalia, yani nikijitolea mfano mimi mwenyewe naweza kusema shuhuda mimi mwenyewe. Mimi nilikuwepo, sio kusema labda ni tajiri au nini nini.
Waambie Ima.
Nilikuwepo hali ya chini na nimezaliwa mimi kwenye familia ya hali ya chini. Lakini leo hii ni habari nyingine kutokana na nguvu ambayo inayotenda kazi ndani yangu. Mimi nimepitia changamoto nyingi, nimesikiliza watumishi wengi, lakini nilipokuja kumsikiliza mtumishi Mwamposa, nilipomsikiliza Ngurumo ya Upako, nilipokuwa nasikiliza, nimepata kusikia, yani nikisikiliza hizo madhabahu mbili zinakuwa zinanipa. Sio madhabahu zingine hazitendi, zipo, lakini kuna madhabahu zingine zinakuwa zinawapiga majungu. Hizi madhabahu mbili nasema mara hao ni Freemason, mara hao sio wanatumia nguvu za giza. Tunachotaka kama wanatumia nguvu za giza, tuonyeshe kazi zako unazozifanya wewe ambazo sio za giza. Umeshanielewa? Kwa sababu wewe unasema za giza, onyesha basi za kwako ambazo sio za giza, hauna nguvu ambazo unazofanya.
Kunywa maji. Kunywa maji. Kunywa maji. Usipaniki.
Tunataka tukuulize hili hapa. Sawa, kabla hujafika kwa nabii, sawa. Naamini wewe na wasanii wenzako ni watu wachawi sana, mlikuwa mnaroga sana. Mnaenda sana kwa waganga. Sawa, hebu tutajie faida ambazo umeanza.